Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وسيدنا وقدواتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاد الله منا وإياكم من النار. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقرب عليانا ولو كان كاسيا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في النبيين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sina budi kumhimidi na kumpa shukurani ya dhati ambaye kwamba anastahili, hakuna mwingine isipokuwa ni Allah jalla fi ula, ambapo kwamba ametuwezesha mimi na wewe kufika na kuiona siku hii ya Jumaa, kwa sababu ni wengi wametamani kuiona siku hii, lakini baadhi ya wao wameweza kuondoka katika dunia hii, na si kwa ujanja wao au kwa uwerevu wao, isipokuwa ni kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi pia ambayo tumebaki hatuna budi kusema alhamdulillah kwa uchache wa kushukuru, na pia nimtakie rehma na amani mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu na kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, na siye mwingine ambaye kwamba alifanya kazi kubwa mpaka leo hii Uislamu umetufikia ni Alhabibul Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada nitakayozungumzia leo ni mada ambayo kwamba ni namna ya kushukuru kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa, neema ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba amewapa wanadamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ukijiangalia neema kubwa kabisa ni wewe kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni fadhila na ni raha wewe kuitwa Muislamu au kuwa Muislamu, kwa sababu katika Qur'an tunaambiwa inna dina inda Allahi alislam, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukubali dini ya aina yoyote isipokuwa dini ya Kiislamu peke yake. Kwa hiyo kwamba wewe ukiwa Muislamu umesalimika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umesalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad akatuambia kila Muislamu ataingia peponi, kila Muislamu ataingia peponi, isipokuwa ni lazima wewe hapo uoshwe ndio ufikie kuingia peponi. Na kuoshwa kwake sio na maji, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, isipokuwa utaoshwa na moto wa Jahannam, ambapo kwamba moto huu lazima usafishwe dhambi zako ndio uingie peponi. Kila Muislamu ataingia peponi. Hii neema kubwa ambayo kwamba wewe ukiwa Muislamu unabudi kusema alhamdulillah. Na kama una rafiki yako, una kipenzi chako, jirani yako sio Muislamu na unampenda kweli, mfanyie jitihada, umfanyie dawa aweze kusilimu, kwa sababu hakuna mapenzi ya dhati kwa mja na mwenzake isipokuwa kumwokoa kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaona tunaisha ndugu zetu sio Waislamu. Leo tunaangalia tunaishi na jirani yetu sio Waislamu. Lakini ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, huyo jirani siku ya Kiyama atakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ataulizwa, kwa nini wewe ulikuwa hauendi msikitini? Kwa nini wewe ambaye ulikuwa sio Muislamu? Atasema nilikuwa jirani yangu Yusuf, nilikuwa jirani yangu hapa Muhammad, hajawahi niambia chochote kuhusu Uislamu, hajawahi kunihimiza chochote kuhusu Uislamu. Huyo jirani yako ambaye kwamba sio Muislamu atakushtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni dhima na ni lazima wewe ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ukiwa na rafiki ambaye kwamba sio Muislamu, Ni jirani yako ambaye kwamba sio Muislamu, ni lazima juhudi wewe kumfanyia dawa na harakati ya yeye kuwa Muislamu, kwa sababu mapenzi ya kweli sio kumpa pesa, mapenzi ya kweli sio kumpa, kumwalika nyumbani, kumpikia pilau, kumfanyia hivi. Mapenzi ya kweli ni kumnusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, angalia moto wa Mwenyezi Mungu, naambiwa moto wa Mwenyezi Mungu kuni zake ni mawe na binadamu. Wewe angalia moto huu wa duniani unauwasha, lakini kuweka kidole pale unaogopa, unaungua. Lakini moto wa Mwenyezi Mungu, wanaposema wanazuoni, moto waweza kuwa Mundika kule, waweza ukawa Mumias, moto wa Jahannam, wewe uko Busia unaungua. Angalia ni moto wa aina gani? Kwa hiyo kama unampenda jirani yako, unampenda rafiki yako, basi fanya jitihada uweze kumsilimisha, ili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiweze kushtaki. Na kuna baadhi ya Waislamu utawaona yeye ni Muislamu mume, mke ni sio Muislamu, mtoto ni Muislamu, mama sio Muislamu. Yaani familia ni mchanganyiko. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tambua huyo ambaye kwamba uko karibu yako, ambaye kwamba uko karibu na yeye, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni masul, atakushtaki kwamba wewe hukumwambia chochote. Wewe mwambie. Unajua kuna wengine wanaona mtu sio Muislamu wanamtukana, wewe kafiri, wewe ni hivi. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba anaweza kumhukumu mwanadamu mwenzake isipokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza ikawa wewe ni Muislamu swala tano msikitini, na yule ambaye kwamba sio Muislamu mnywa pombe, mcheza kamari, ukamdhihaki na kumtukana, yule akaingia peponi, wewe ukaachwa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia mwisho wako. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tusiwakejeli wasiokuwa Waislamu, tusiwatukane wasiokuwa Waislamu, bali tuwaweke karibu na kuwa nao karibu zaidi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwasilimisha wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya vitabu na aya na hadithi. Hapana, isipokuwa Mtume Muhammad aliwasilimisha wasiokuwa Waislamu kwa tabia njema. Wewe ukiwa ni Muislamu, jirani yako sio Muislamu, muonyeshe matendo mema, muonyeshe upendo, muonyeshe utu. Umepika wewe ni nyama, pengine umepika nini, mwambie jirani yangu, karibu, ndio hii hapa. Umefanya jambo zuri, mwite jirani yako ambaye sio Muislamu. Lakini kuna baadhi ya watu hapa, kwa kuwa wao ni Waislamu, wanawakejeli wasiokuwa Waislamu. Wewe ni kafiri, wewe unakula nguruwe, wewe ni hivi. Usiwahi thubutu kumtukana mwenzie kwa sababu yeye sio Muislamu. Hauwezi ukajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuokoa vipi huyu mtu siku moja akaingia katika Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, neema ya Mwenyezi Mungu ni nyingi, na tukiamua kuzielezea, wallahi tutakesha miezi na miaka hatuwezi kumaliza. Angalia mwanadamu huyu, tunaambiwa katika Qur'an, hal ataa ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu huyu angalia, imepita miaka mingi na masiku mingi, mwanadamu alikuwa hatambuliki wala alikuwa hakumbuki. Mwanadamu alikuwa hajulikani kabisa katika ulimwengu kama ataletwa mwanadamu au atakuwepo mwanadamu. Hal ata linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu alikuwa ni kitu ambacho kisichojulikana kabisa katika huu ulimwengu. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu samian basira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fundi wa mafundi, Mwenyezi Mungu huyu ambaye kwamba ni mjuzi zaidi, akatumia maji mepesi kabisa kumuumba mwanadamu. Maji mepesi kabisa kumuumba mwanadamu ni pale wewe na mke wako mnapokutana pale, yale maji yatapoingia kwa mwanamke yanajenga baada ya siku kadhaa, baada ya siku 40 yanakuwa pande pande ya damu. Baada ya siku 40 nyingine inakuwa pande la nyama. Baada ya siku 40 nyingine inaanza kuwa nyama nyama isiyoeleweka. Baada ya siku 40 nyingine inaanza kuwa mifupa. Baada ya siku 40 nyingine ndio binadamu sasa anaanza kujitengeneza. Mwanadamu akiwa ndani ya tumbo, tunafikiri tunaona hata kwenye mashuleni tulikisomeshwa, mwanadamu anakuwa kama kijidude kidogo, kama kitone hivi, inaanza kuwa kijidamu. Baada ya kuwa kijidamu inaanza kuwa kijinyama nyama. Baada ya kuwa nyama inaanza kujidanganya mifupa mifupa. Baada ya kuwa mifupa inaanza kuwa binadamu. Angalia stage hii mwanadamu aliyopitia, ambaye kazi anafanya nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umebeba miezi 9 tumboni, huku ndani ya matumbo hakuna dirisha, hakuna mlango. Wewe unapumua vipi ukiwa tumboni?
Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake kupitia mama yako huyu, anachokula wewe, anachokula mama yako ndio pia wewe nakufikia, anapopumua mama yako pia wewe nakufikia. Angalia nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii neema ambayo kwamba leo hii unafaa ukae chini na kufikiria, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Mwanadamu apita miaka na miaka, ulikuwa hautambuliki, lakini mwanadamu akatumia maji, Mwenyezi Mungu akatumia maji mepesi kabisa kumuumba mwanadamu. Mwanadamu bado hatafakari kuhusu hili. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wa billahi wa tallahi, tukikaa chini na kutafakari hii kutembea kwako, angalia Mwenyezi Mungu, kutembea kwako pia neema. Kuna mwenzako hatembei, kuna mwenzako haoni, kuna mwenzako maskini ya Mungu yuatembea kwa kujigaragaza chini. Hii yote sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukia yule kiwete akakupea wewe miguu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miezi 9 umekaa ndani wa tumbo la mama yako, unazaliwa ile hali miguu iko sawa, mikono ziko sawa. Angalia Mwenyezi Mungu pia anakuambia unapozaliwa mwanadamu analia, lazima kwanza upigwe vibao, usuguliwe, uanze kulia, jukana mwanadamu huyu yuko hai. Usipolia manasi na madaktari wanaenda mbio kukufanyia hivi, kukupiga, mara kukushtua, ili upate kulia. Lakini yote kwa sababu gani? Ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine anazaliwa wallahi wa billahi wa tallahi hana mikono. Kuna mwingine anazaliwa yeye hasikii, ni bubu. Amemkosea nini Mwenyezi Mungu? Amezaliwa hana miguu, amemkosea nini Mwenyezi Mungu? Na wewe ambao kwamba umezaliwa na miguu yako, una macho yako, umempa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe hakupe macho, yule amnyime macho. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kila neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia, ni miguu, ni mikono, yatakiwa wewe hapo ndugu yangu Muislamu uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kila kitu ambacho kama Mwenyezi Mungu amekupa wastahiki wewe binadamu uweze kuzitumia kwa njia sahihi. Angalia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo Mwenyezi Mungu amekupa miguu, miguu hizi au miguu hiyo ambayo kwamba uko nayo wewe hapo, uingia msikitini wewe Ramadhani hadi Ramadhani, lakini miguu yako hiyo inaenda disco, miguu yako hiyo inaenda kwenye kamari, miguu yako hiyo inaenda kwenye maasi. Tambua siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mjuzi, kila viungo vitazungumza, kila kiungo alichokupa ni mikono itazungumza, ni miguu itazungumza, ni mdomo itazungumza, ni macho itazungumza. Macho itamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi sio mimi isipokuwa huyu mja aliniamuru kuangalia maasi. Ya Rabbi, sio mimi macho isipokuwa huyu mja alinifanya mimi hapa nimekaa steji pale maskani, akapita mdada akamwangalia mdada mpaka mwisho akaondoka. Wewe mwangalia mdada pale akitembea na skati, macho haya inaangalia, haina makosa. Siku ya Kiyama hayo macho inakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe baada ya kumwangalia mdada, angalia, angalia hii connection, macho inaangalia. Baada ya macho kuangalia, inapelekea kwenye akili. Sasa akili inapelekea baadhi ya vitu, miguu, midomo. Haya, akili ishaanza ku reaction, unamfuata yule msichana, mambo, unaitwa nani, naomba namba ya simu. Haya, midomo ishaanza. Baada ya midomo kuanza sasa, connection inaendelea, tukutane Sunday, tukutane Monday, weekend mnakutana, miguu inaendelea kuasi Mwenyezi Mungu, unamfuata ule msichana. Baada ya kumfuata ule msichana sasa, baada ya connection nyingine inaingia sasa hapo mikono sasa inaanza naye pia, mara umemshika hapa, mikono hiyo ambayo kwamba umemshika mtu ambaye kwamba sio halali wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiamuru huo mkono siku ya Kiyama kuzungumza. Kwa hiyo usijione umepewa miguu, umepewa mikono. Wallahi, ungejua masuli ya hizo vitu Mwenyezi Mungu alikupa, ungetamani kuwa bubu, ungetamani kuwa kiwete. Angalia kisa kimoja maarufu sana, bwana mmoja, nikianzia nusu, bwana mmoja alikuwa kwenye safari zake ya kutafuta elimu, akafika siku moja kwenye barabarani anatembea, akasikia njaa. Kusikia njaa yule bwana pita pita zake akaona kwenye jumba una ukuta mkubwa, lakini ndani mwa jumba lile pale kulikuwa na mti wa mwembe umetoka nje. Wengine wakisema tufaa, lakini tufaa, wengine wakisema ni apple, lakini wengine wakisema ni maembe, lakini ni tunda. Yule bwana akalituna lile tunda, ni embe mathalan, akalila lile tunda.
Baada ya kula lile tunda, ule bwana kwa kuwa ni mu'min, ikafika tunda nusu, ile embe akalila ikafika kama nusu. Ah, moyo ukashtuka, ah, subhanallah, nimekula embe hili sio haki yangu. Hii embe, huu mti una mwenyewe aliyoupanda, na usitoshe huu mti upo ndani mwa nyumba ya mtu, mimi sina budi kutaka kuomba msamaha. Akazunguka ule ukuta mpaka kwenye ndani, kwenye fence, kwenye geti, akamuuliza mlinzi, bwana, muhusika yuko wapi? Mlinzi akamwambia muhusika yule kule, akamfuata mpaka muhusika. Hebu angalia mimi na wewe leo utembee. Kuna wengine hapa msimu wa mahindi sasa hivi watu mpanda mahindi, wapita barabarani na mahindi imekaa vizuri, watuna watembea pikipiki, ushaenda zako, lakini haujui ule aliyepanda alitumia, maskini ya Mungu, hizo mbegu alipata vipi? Hizo mbegu ya mahindi, hizo mbolea alipata vipi? Wewe wapita barabarani wakuta mwenzako mpanda mahindi, wewe kwa kuwa ni mbabe, kwa kuwa hakuna mtu anayekuona, watu na mahindi watu sasa, si hindi moja, wengine mwingine anapanda na mfuko Uhuru bag, anakata kama mahindi ya kwake, chukua hii, anakata hii, anakata hii, na anakondoka nayo, kwamba hakuna mlinzi, hakuna anayekuona. Tambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia tu, wewe iba mwenyewe. Maskini ya Mungu amepanda mahindi yake, pengine ni Amerika huko, ni Angoromu huko, ni wapi, hayuko, yuko town. Anakuja maskini ya Mungu kwenye shamba lake, mahindi yameondoka. Yeye hatomjua ni nani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hicho ambacho kwamba umekula ni haramu, na kuna baadhi ya watu wako tayari kulisha familia zao mali za haramu. Wewe waiba mahindi wapeleka familia yako inakula. Ndio maana baadhi ya wazazi wanazaa watoto, wapata watoto hawasikii. Mtoto huyo haeleweki, yani ukimwambia jambo yeye hasikii. Utasema mtoto bana, huyu ni amerogwa, mtoto amelaniwa. Lakini mzazi, rudi nyuma wewe hapo, ni kitu gani umekifanya nyuma mpaka mtoto huyo akusikii? Tusilaumu watoto peke yake. Mtoto namtuma hataki kwenda. Kuna baadhi ya watoto mpaka wanawapiga baba zao, iko. Kuna baadhi ya watoto wapiga mpaka mama zao, iko. Lakini wewe mzazi ukiona umepigwa na mwanao, kaa chini ufikirie ulikosea wapi, kwa sababu kama tadinu tudanu, inawezekana wewe ulipokuwa kijana, ulipokuwa mtoto ulimfanyia mama yako hivyo, malipo ni hapa hapa duniani. Mtoto asikie wewe, mwambie nenda shule, mtoto atake shule, mtoto anaenda shule kama anaenda kwenye vili ni masuala ya game PS, unampiga mtoto, kumbe maskini ya Mungu amerithi tabia yako ulipokuwa kijana wewe. Wewe mpiga mtoto sasa ameroga, kumbe ni wewe mzazi, ni wewe baba ambaye kwamba ulivyokuwa kijana pia ulimsumbua baba yako, ulimsumbua mama yako, ndio malipo Mwenyezi Mungu anakuonyeshia pia kwa mtoto wako. Jamaa huyu alipofika pale akamuuliza muhusika, akaenda kwa muhusika akamwambia muhusika, jamani, mzee wangu, mimi nimepita barabarani nikaona embe hapa nikalitunda, lakini nimekula likafika nusu, nimeomba kwako msamaha mzee wangu. Mzee kashangaa, ni mtu wa aina gani huyu? Ulikuwa na haki uchukue na kuondoka na kwenda zako, lakini mbona huja kuomba msamaha? Naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama nisimamishwe na ili embe ambalo kwamba ni kitu ambacho hakina thamani kabisa. Mzee wangu nisamee. Mzee anamwambia siwezi kukusamehe wewe kijana mpaka siku ya Kiyama. Kijana yule anakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, anakesha pale mpaka asubuhi. Mzee yule anashangaa, huyu kijana wa aina gani? Ambaye kijana, nitakusamehe basi, lakini kwa masharti. Kijana anasema niko tayari kwa masharti ya aina yoyote, lakini sio sharti ya Allah jalla fi'ala, kwa sababu masharti ya Mwenyezi Mungu ni magumu, lakini sharti yako wewe mwanadamu nitakabiliana nao popote itapokuwa iwe, lakini nitakabiliana na masharti yako. Yule mzee akamwambia, basi na msichana wangu ni kiwete, ni kiziwi, ni bubu, hatembei, ana mitihani chungu nzima msichana wangu huyu. Haya, mzee, nifanyaje msichana wangu? Mimi si daktari, nifanyeje? Msichana yangu huyu nataka umuoe. Da, jamaa kwa kosa la embe alilila apewa adhabu ya kupewa mke free, lakini mke huyo lakini ana mitihani, kiwete, ni bubu, ni kiziwi, asikii. Haya, nitamhudumia vipi huyo mke nikipewa jamani? Atapika vipi? Atafua vipi? Ni kipofu, ataniona vipi? Atazungumza vipi? Yule bwana kwa kuwa anaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, bora adhabu ya mja huyu, lakini anaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, anamwambia yule mzee, ni bora masharti yako, lakini kuliko sharti ya Allah. Nakubali. Akamwambia kubali, naam. Wakaitwa mashehe, hajamuona hapo, kuitwa mashehe masharifu, jamaa anafungishwa ndoa, kiasi kiwete, bubu, kipofu, naishi naye vipi jamani huyu? Anafungishwa ndoa. Baada ya kufungishwa nikaha pale, anaambiwa haya baba, ushaoa tayari, abi mke wako yule kule kule nyumba kule, nenda kule. Jamaa anaamua kufunga safari kumfuata mke wake barabarani, anajiuliza maswali, huyo mke ni bubu, ni kiziwi, ni kipofu, hadi nikifika pale hata nifungulia mlango, nikimtolea salamu na hata nijibu.
Nikitaka chochote nani atanipa? Anaenda zake, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bora adhabu ya huyu mwanamke kipofu ni muoe kuliko adhabu ya Mwenyezi Mungu. Anaenda pale akiwa mlangoni, kwanza anagonga mlango, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kimya. Jamaa, sasa nilijua tu. Mara ya pili, assalamu alaikum, kimya, nilijua tu. Ya tatu anagonga mlango pale, anasikia sauti nzuri nyororo kabisa kushinda hata ya hao waimbaji wenu kina Zuchu kina nani hawa. Sauti yajibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaa anashtuka, anagonga mara ya pili, assalamu alaikum, wa assalamu alaikum. Anafunguliwa mlango, kufunguliwa mlango, anamwona msichana mzuri, sio kipofu, sio kiziwi, sio kiwete, na miguu yake na mikono yake. Bwana anashangaa, ambia wewe bana, subiri, baba yako mbona muongo na ule mswali baba yako swala tano, lakini muongo, mnafiki baba yako bwana. Ah, kivipi? Baba yako ameniambia wewe ni kiwete. Baba yako amekwambia, ameniambia mimi wewe hauzungumza, lakini wazungumza. Mbona hivyo? Akamwambia baba yangu amekwambia mimi ni kiwete, ni kiziwi. Mimi ni kiziwi kwa sababu sisikii maneno machafu. Mimi ni kiziwi sisikii miziki. Mimi ni kiziwi sisikii matusi. Mimi ni kiziwi sisikii masengenyo. Na mimi pia ni kiwete, miguu yangu mimi haiwendi sehemu ya maasi, isipokuwa miguu yangu inaenda nyumbani, msikitini, nyumbani, msikitini. Na mimi pia ni mikono, sijawahi fanya uwizi. Mikono mimi sina kwa sababu sijawahi fanya uwizi. Mimi ni bubu, sijawahi mtukana mtu. Angalia, mu'min anampata mke mu'min kulingana na yeye alivyo. Kwa hiyo ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu anakupa mtu unayefanana naye. Ukiona mke wako ni mchawi, kaa chini ufikirie mwenyewe, huko nyuma nani alikuwa mchawi? Ukiona mke wako ni mwizi, kaa chini ufikirie, Mwenyezi Mungu anakupa kulingana na mtu unayefanana naye. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين. بارك الله بالقران العظيم ونفعني واياي بالايات والذكر الحكيم. اقول قولي هذا فاستغفروه ان الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا ربكم. الله.